Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa baada ya Jumatano ya Majivu, kipindi cha Kwaresma cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura 58 aya ya kwanza hadi ya 9 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 15. Siku ile Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, wanafunzi wake Yohani wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwa pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu msikilizaji, Injili ya leo inatutafakarisha juu ya kufunga. Ni tafakari muhimu sana kwa sababu tuko mwanzoni kabisa mwa kipindi cha neema, kipindi cha kumrudia Mungu, kipindi cha mfungo mtakatifu. Tumesikia wanafunzi wa Yohane wanamwendea Yesu na kumuuliza sababu ya wanafunzi wake kutofunga kama wafanyavyo wao na Mafarisayo. Cha kustaajabisha ndugu zangu, Yesu hawakosoi wanafunzi wake, bali anawajibu kuwa walio na bwana harusi hawawezi kufunga. Ili tuweze kuelewa maana ya injili hii, ni vizuri kutambua kwanza, nini kiliwasukuma hawa wanafunzi wa Yohane kumuuliza Yesu juu ya jambo lile, na pili, katika tamaduni za Wayahudi nini maana ya kufunga, na tatu, kwa nini Yesu alitoa jibu linaloonyesha kuwatetea wanafunzi wake. Ndugu msikilizaji, kulikuwa na namna tofauti za kufanya mfungo miongoni mwa Wayahudi. Kulikuwa na mfungo binafsi ambao wengi waliufanya siku ya Jumatatu na Alhamisi katika kila wiki, na mfungo mwingine ulifanyika kitaifa, yaani ile siku ya toba, mara moja kwa mwaka, kama inavyoonyeshwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 aya 31 hadi 34. Huu mfungo wa pili ulikuwa ni mfungo wa lazima, lakini ule wa kila wiki mara mbili haukuwa wa lazima. Jambo ambalo anaulizwa Yesu lilikuwa ni juu ya ule mfungo wa kila wiki ambao Mafarisayo na wanafunzi wa Yohane waliutekeleza. Japo wengine walifanya kutoka moyoni, lakini mfungo huu ulionekana ni kama wa kinafiki kwa sababu wengi walifunga kwa lengo la kujionesha tu. Kwa asili, mfungo ulikuwa na maana kubwa sana kwa watu. Zaidi ya yote, ulikuwa ni tendo la toba, kuutiisha mwili kwa lengo la kujiweka karibu na Mungu. Kama lengo la mfungo ni kujiweka karibu na Mungu, kujiweka tayari kwa ujio wa Masia, wanafunzi wa Yesu hawakuwa na haja ya kufanya hivyo kwa sababu tayari walikuwa wanaye Kristo kati yao. Hata katika mazingira ya kawaida, haiwezekani kufunga na kuhuzunika wakati sherehe inaendelea. Kwa kusema kuwa watafunga watakapoondolewa Kristo kati yao, inaonyesha mazingira ambayo wafuasi wake watayapitia baada ya kukamatwa, kuteswa hadi kifo chake. Sisi nasi leo tunaalikwa kufunga. Kufunga kama ishara na hamu yetu ya kumngojea Kristo katika ujio wake wa pili. Kufunga ili kuitiisha miili yetu dhidi ya dhambi. Wafuasi hawakuwa na haja ya kufunga kwa sababu walikuwa pamoja na Kristo. Mimi nina sababu gani ya kutofunga? Inawezekana nipo pamoja na Kristo, lakini ni kwa kiasi gani? Ni mara ngapi ninajitenga naye kwa sababu ya dhambi zangu? Ni mara ngapi ninajitenga naye kwa sababu ya kuwakwaza na kuwafanyia roho mbaya wenzangu. Mara kadhaa tunamfukuza Kristo kati yetu kwa matendo yetu yasiyostahili. Tumuombe Mungu atujalie nguvu ya kufanya mfungo wa kweli, sio wa chakula tu, bali kuacha maisha ya dhambi ili tuungane kikamilifu na Kristo na tusaidie wengine. Hatimaye kipindi hiki cha Kwaresma kiwe na manufaa makubwa katika maisha yetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Deogratias Dimoso wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,